Waislamu tunaonewa, mimi mara nyingi hupenda kuuliza tunachoonewa sisi nini? Sisi tulipanga yetu yanahusiana na dini yetu, yepi serikali ikatuambia marufuku mpaka tuilalamikie serikali inatuonea? Tumepanga letu lipi serikali ikasema marufuku? Waulizeni wazee hawa, ulizeni wazee hawa. Sisi Wandengereko, wa Matumbi, wa Ngindo, wa Zaharamu na watoto zetu ashabu gesi wa Makonde, huko zamani wazee hawa waulizeni, mambo yao yote yalikuwa yanafuata kalenda ya Kiislamu. Mumekuja nyinyi mnaojifanya mnajua dini, kila kitu bida, mnafuata kalenda hii ya Kikatoliki. Wazee wa zamani wanaambia ndoa ya binti yangu itakuwa mwezi wa mfungo tatu mwezi fulani, tarehe ngapi? Katafute wewe kwenye kalenda, mimi sijui. Wazee hawa walikuwa wanafanya hivi. Leo Waislamu mpaka shughuli zao wanafuata kalenda. Serikali imekukatazeni kwamba tusisikie mtu anafanya mambo yake kufuata kalenda yenu. Serikali imekataza, mnaonewa nini? Kaka yangu Chachacha, hata yule mfanyakazi wa nyumbani, weka kukataza nani kumpa mshahara kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu? Kwamba ikifika mwezi 28, 29 anakula mshahara wake. Hilo nalo kakukataza nani? Serikali. Kwamba wewe utakula mshahara kwa kalenda ya Kiislamu. Wewe mwenye genge, mwenye duka, una kijana wako unamlipa posho, hilo kakukataza nani kufuata kalenda ya Kiislamu? Lakini vitu vingine ni vitu vyepesi tu.